I want to take this chance, man, just to appreciate. Man, I like the way Juma's wife support him, man, like crazy.
Hiyo ni posti ya ndugu yetu Harmonize ambayo ameiposti siku leo akizungumzia swala zima la yeye kujua kuimba Kiingereza, lakini unaweza kuangalia kwenye nyimbo zake ambazo ameimba. Kwa mfano Me Too, tumeona jinsi ambavyo ameperform Kiingereza ambacho kinaeleweka, lakini akizungumza vizuri sana amesema kuwa Abigail Chams pia amehusika kwenye swala hilo la kuhakikisha kuwa anajua Kiingereza vizuri. Ukweli ni kwamba tunajua Harmonize pia amedate na watu wengi sana ambao wanajua Kiingereza. Ningeshangaa kidogo kama kichwa chake kisingeweza kushika Kiingereza, kwa sababu mara ya kwanza kabisa wakati anatoka WCB alikuwepo na Sara ambaye ni mzungu piwa na Kiingereza pia kilikuwemo, na ndo alikuwa mazungumzo yao ya ndani na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi unaweza kumwangalia ndugu yetu Harmonize, Kiingereza pia kimekuwa, ameimba nyimbo nyingi sana za Kiingereza, lakini hizi ambazo sasa hivi anaziimba ni kile Kiingereza ambacho kinaeleweka. Kuna wakati mwingine watu wanaweza kujiuliza kwa nini inakuwa hivyo, lakini ukweli ni kwamba tunajua ndugu yetu Harmonize ameseto sana muda mrefu akikitafuta hiki Kiingereza ambacho anatamani kwenda kupambania Grammy na kushindana kuhakikisha kuwa Grammy inakuja Tanzania. Mwanzoni kabisa mwaka huu alizungumza akasema kuwa walipoungana na ndugu yetu Abigail Chams ni kuhakikisha kuwa wanaenda kuleta Grammy moja kwa moja pale Marekani. Sasa sijajua kama watatoboa au la, lakini mtazamo wangu mimi kama bm mbasha TV tunazidi kuamini kuwa hili swala linawezekana, kwa sababu tunaona Me Too ilivyoshika, ilivyochukua nafasi kubwa sana kwenye platform mbalimbali. Ukiangalia pale Uganda pia imechukua platform kubwa sana, Kenya, ukiangalia nchi za nje pia imechukua platform kubwa sana na mambo kama hayo. Cha msingi tu najua kabisa kuwa watu wengi wanaweza kujiuliza hicho Kiingereza ambacho wanajisifia nacho ni kipi? Ni hicho hicho ambacho unaiona anakimba nacho, lakini mimi siamini 100% kuwa kimenyooka namna ile. Unajua kujifunza Kiingereza inachukua muda mrefu sana kwenye masuala ya mziki na vitu kama hivyo, lakini ukiweza kuimba neno moja ukalishika vizuri inakuwa poa sana. Diamond Platnumz tunamuona anazungumza Kiingereza, lakini kuna wakati pia ukiangalia Derulo kuna wakati alishangaa kidogo wakati akizungumza naye Afrika Kusini, alikuwa backstage kule, akamwambia bana, mimi nimekuja hapa, akataja muda, lakini muda alivyotaja alitaja kwa Kiswahili, yani kwa upande wetu huku. Sasa alikuwa anatafuta hiki Kiingereza ni cha wapi, lakini baadaye akatokea mtu akakinyoosha vizuri, akamwambia bana, huyu jamaa amekuja hapa tokea muda fulani mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo unaweza kuangalia Kiingereza ambacho ni cha kujifunza ukubwani pia kina kazi yake, kwa sababu kuna maneno kadha wa kadha pia inakuwa ni ngumu sana kuyapata. Lakini Diamond sasa hivi ukimzungumza au ukizungumza naye ni kwa sababu ya watoto wake, nao pia wanakifahamu, lakini naye pia alishadate na watu ambao wanajua Kiingereza vizuri, baadaye wakamfundisha na mambo kama hayo. Ukiangalia Wema Sepetu, ukitoka hapo ukiwaangalia wote ambao wamepita nao wote pia Kiingereza kimelala. Sio hivyo tu, ukija kuangalia Zuchu sasa hivi naye pia anakikanyaga, sio mbaya. Tulimuona Nigeria kule akizungumza na rafiki yake na vitu kama hivyo. Lakini bm mbasha TV tutazidi kukusogezea story mbalimbali. Video umeiona mwanzoni kabisa, najua kabisa kuwa umemuelewa, na kama hujamuelewa vizuri, endelea kuwa mwanafamilia wa bm mbasha TV. Tutazidi kuweka mambo vizuri na mambo yatakuwa poa sana, na tutazidi kuweka vitu vikae poa poa sana. Hii ndio bm mbasha TV, kuwa mwanafamilia, sabu hapo chini, tuendelee kuishi kifamilia.